My hands, I will shout to him. My God is good, oh, my God is good, oh. Say,
I will praise the Lord.
Yeah.
I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh.
Makofi ya juu namna hii kwa Yesu. Inua mikono juu kidogo. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh.
I will lift my voice. I will lift my praise. My God is good, oh, my Jehovah is good, oh.
I will praise the Lord.
I will praise the Lord.
I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh.
Oh, my God is good, oh.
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 My Jehovah is good, oh.
My God is good, oh.
My God is good, oh.
My God is good, oh.
In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good. Oh, say, in the morning, yeah.
In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
I say in the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good. Oh, in the morning, in the
In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
Oh, in the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good. Oh, in the evening, in the evening.
In the morning, in the afternoon,
He's a God who makes a way.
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 Even the desert, he makes a way.
He's a God who makes a way.
He's my God, my God, my God. Say,
He's my God, my God, my God.
Yeah, he's my God, my God, He's my God.
my God. He's my God, my God, my God.
He's my God.
He's my God, my God, my God.
He's my God.
My God, my God, my God.
He's my God.
My God, my God, my God.
He's my God.
He's my God, my God, my God.
Give a shout. Shantara. Nifike mbinguni nimwone Elia. Nifike mbinguni nimwone Isaka. Nifike mbinguni nimwone Ibrahimu. Nifike mbinguni nimwone Isaka. Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze nibebe, mikononi mwako niwe salama.
Nibebe, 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 Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Yesu nibebe,
Nibebe, nibebe, nibebe, nibebe, nibebe, Yesu unibebe,
chukue
unibebe, mikononi mwako niwe salama.
We can take it one more time, nibebe.
Nibebe, nibebe,
Niwe bila wewe.
Nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wengine wakinibeba watanipeleka kubaya. Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba watanipeleka pabaya. Yesu nibebe. Yesu nibebe. Baba nibebe. Nichukue unibebe. Mikononi mwako niwe salama. Yesu.
Nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Yesu nibebe, nibebe.
Nibebe, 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 Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Give it us to the Lord.
utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Njooni mbele zake kwa kuimba, tetemekeni mbele zake.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Njooni mbele zake kwa kuimba, tetemekeni mbele zake.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana ninyi wana wa Mungu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyekausha bahari ya Shamu ikawa nchi kavu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Aliyefanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Twakupa Bwana
Twakupa Bwana, twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Twakupa Bwana sifa na ibada ya mioyo yetu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Yale umetenda ni makubwa, utukufu na nguvu
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Tafuta kitambaa sasa namna. Hey! Anastahili utukufu na nguvu. Haleluya. Haya, tupeperushe namna hii. Kama unaweza ruka, unaweza ruke huyu Bwana kidogo. Anastahili kupewa utukufu wote. Peperusha kabisa. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Twakupa Bwana sifa na ibada zetu.
Twakupa Bwana
Wewe haulinganishwi na yeyote, utukufu na nguvu Baba.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Twakupa Bwana
Twakupa. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Twakupa Bwana utukufu na nguvu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Twende pale. Tupatie utukufu. Haleluya. Yesu wastahili heshima na Yesu
Yesu wastahili heshima na
Yesu
Yesu wastahili heshima na
Sema.
Yesu wastahili heshima na
Yesu
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama,
Tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Eh, Tunainama, eh, tunainuka,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunainama, eh, tunainuka,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono,
mara tena tunainama, tunainama mbele zako.
tunainama, mikono,
Tunainama,
tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
eh, tunainuka, Kanisa. Yesu. Ah. Eh. Yesu. Bado siwasikii. Ah. Yesu. Ah. Eh. Yesu. Tunainama. Hey. Tuinua. Tunainama. Hey. Tunainuka. Tunainama mbele zako. Yeah. Ah. Yesu. Yeah. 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 Yes. Yeah.
Heshima na utukufu.
Inua sauti yako kwa Bwana. Anastahili sifa na utukufu. Rika ya mashanda la bozikata ya la mama.
Wastahili Bwana, wastahili,
Unastahili heshima na utukufu Bwana.
utukufu ni wako Yesu, wastahili, hakuna kama wewe Bwana.
Wastahili heshima zote Bwana. Sheta la mazia la
Father, we worship you.
Can lift up your voice and exalt his holy name.
We glorify your name, O God.
He is worthy to receive all the glory.
You're worthy of our worship. You're worthy to be exalted. Hakuna kama wewe Yesu.
You are worthy, Jesus.
Tunakuadhimisha Mfalme, tunakupa utukufu, tunakupa heshima.
You are worthy. You are worthy to receive our worship this morning. You are worthy to receive all the honor.
Rabaganda basikatarabarabaga rebaseketarabaganda rababosikata.
You are worthy to receive all the glory. We give you all the praise, Jehovah Yahweh. We lift our voices to you, Jesus, and we declare you alone deserve all the praise.
We love you, Jesus. Rebaganda rabasiketa. Thank you, Jesus.
You alone deserve all the honor.
We give you worship.
All the glory belongs to you, Jesus.
We worship you, King of Glory.
You are highly lifted up.
You are exalted.
You are highly exalted.
You deserve all. You deserve all the adoration of God.
Oh, tunakuabudu Bwana.
Nani kama wewe Mfalme?
Tunakupa sifa Bwana. Tunakupa heshima za mioyo yetu.
Tunakuadhimisha Yesu. Oh, rabaganda rababori
Sema hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
rebaga.
Hakuna kama wewe Yesu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. We bless your name, oh God.
Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Oh, you can lift your hands and worship him.
Hallelujah.
Ametupendelea.
Hallelujah, Bwana.
Oh.
Wastahili sifa. Oh.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipe. Yote nilivyo navyo ulivyonipea, uhai huu, neema Yesu Kristo, sijivuni kwa chochote nilichokipata, afya hii, pumzi, yote nilivyo navyo, ulivyonipea, uhai huu, neema Yesu sijivuni kwa chochote nilichokipata, Ila neema yako tu. Umenipendelea. Umenipendelea Yesu. You can lift up your voice and exalt his holy name. Umetutembelea, umetutembelea Jehova. Ni kwa neema yako tu, ni kwa huruma zako tu. Asante kwa neema, asante kwa huruma zako. Umetutembelea Jehova, umetupendelea Jehova. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Tungekuwa wapi kama sio wewe? Tungekuwa tunachekwa kama sio wewe. Ni kwa huruma zako tu, ni kwa neema yako tu. Tunakupa sifa Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa neema, asante kwa huruma zako. Ni kwa neema yako tu, ni kwa huruma zako tu. Tungekuwa wapi kama sio wewe? Umetutembelea Jehova. Sherebagana Ramasaya. We give you all the praise, Jehovah Yahweh. You have been our pillar. You have been our shield. You have been our protector, our keeper. We give you praise, Jehovah. Umetutembelea. Ulifanya njia mahali hakukuwa na njia. When our backs were against the wall and all seems to be over, you came and made a way for us. We are here to say thank you. We are here to say thank you. Umetutembelea Bwana. Umetupendelea Jehova. Ora bashara Masaya. Masaya Rabaya. Hey, Rabashara Bagana Ramasaya. Oh, Rababa. Oh, Sharabagana Rababa. Oh, Rababa. Oh, Sharabaya. Here Masaya, Lemagana Rabasia Handa Rabasia, Hiere Baganda Rababoshe Rebagana, Hieze Rebana Rababosha Rabana. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We give you all the praise, Lord. We give you all the honor. We give all the adoration to your name. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu wewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yameshindwa. Nani atayesimama mbele zako? Tuseme sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi.
muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu
Roho yangu ya kusifu wewe mfalme,
wewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu,
jina lako Bwana wangu, Mabaya yote yameshindwa.
mabaya yote yameshindwa. Nani atakayesimama
Nani atayesimama Mbele zako.
mbele zako? Tuseme tena, sijaona kama wewe,
Sijaona kama
Muumbaji wa mbingu,
Muumbaji wa mbingu na nchi.
Roho yangu,
Roho yangu ya kusifu
wewe mfalme, Oh, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yameshindwa.
wewe mfalme. Jina lako Bwana, Mabaya yote yameshindwa.
Nani atakayesimama
Nani atayesimama Mbele zako?
mbele zako? Mmoja tangu mwanzo,
Mmoja tangu mwanzo, unapita na mawazo,
unapitwa maarifa
yako
ni makubwa, kimbilio la vizazi,
kimbilio la vizazi,
sijaona
sijaona kama wewe,
nguvu zako
Bwana wangu
zinatisha. Tuseme umoja tangu mwanzo,
Mmoja tangu mwanzo,
unapita
unapita na mawazo, maarifa yako
maarifa ni makubwa sana. Kimbilio la vizazi,
kimbilio la vizazi,
sijaona
sijaona kama wewe,
nguvu zako
Bwana wangu.
Bahari ya kutii,
Bahari ya kutii,
milima yatetemeka,
milima yatetemeka,
kwa sauti yako tu,
kwa sauti yako tu,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote,
ni nini Bwana wangu,
ni nini Bwana wangu,
lililo gumu kwako,
lililo gumu kwako,
yote unaweza,
yote unaweza,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote,
bahari ya kutii,
bahari ya kutii,
milima yatetemeka,
milima yatetemeka,
kwa sauti yako tu,
kwa sauti yako tu,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote,
ni nini Bwana wangu,
ni nini Bwana wangu,
lililo gumu kwako,
lililo gumu kwako,
yote unaweza,
yote unaweza,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote,
bahari ya kutii,
bahari ya kutii,
milima yatetemeka,
milima yatetemeka,
kwa sauti yako tu,
kwa sauti yako tu,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote,
ni nini Bwana wangu,
ni nini Bwana wangu,
lililo gumu kwako,
lililo gumu kwako,
yote unaweza,
yote unaweza,
Muumbaji wa vyote, inua mikono mwambie bahari ya kutii,
Muumbaji wa vyote, bahari ya kutii,
milima yatetemeka,
milima yatetemeka,
kwa sauti yako tu,
kwa sauti yako tu,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote,
ni nini Bwana wangu,
ni nini Bwana wangu,
lililo gumu kwako,
lililo gumu kwako,
yote unaweza,
yote unaweza,
Muumbaji wa vyote,
Muumbaji wa vyote.
Bahari ya kutii, milima yatetemeka mbele zako, kwa sauti yako tu. Ni nini usiloliweza? Unaweza mambo yote. You are worthy, you are worthy. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna kama wewe. Pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea, pokea utukufu na Zote. Bwana pokea, tuseme pokea, pokea, pokea. Unaweza inua mikono, mwambie apokee sifa zote na sifa zote.
Na sifa zote.
Bwana pokea.
Bwana pokea.
Haleluya, haleluya. Pokea utukufu
Utukufu
na sifa zote.
Na sifa zote.
Baba pokea.
Bwana pokea.
Tuseme kwa sauti, pokea.
Pokea.
Utukufu
Utukufu
na sifa zote.
Sifa zote.
Bwana pokea.
Bwana pokea.
Oh, pokea.
Pokea.
Utukufu
Utukufu
na sifa zote.
Sifa zote.
Bwana pokea.
Bwana pokea.
Kanisa tuseme pokea kwa sauti. Utukufu na sifa zote. Oh, hey, Bwana pokea. Hey, utukufu. Hey, na sifa zote. Hey, Bwana, Bwana pokea.
Let us celebrate the King of Glory. Celebrate him, celebrate him.
It's supernatural blessings that distinguish, that accelerate, that elevate believers. Supernatural blessings that distinguish, that accelerate, that elevate believers. And I'm praying this season that you will enjoy divine acceleration in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I declare that you will overtake those who went before you in the name of Jesus. I declare an overtaking grace over your life in the name of Jesus. You will overtake those who went before you in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. How will you catch up with people who went before you 10 years ago if the hand of the Lord has not come over your life? Huh? I am praying that the hand of the Lord will rest over your life and you'll overtake them in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Elijah overtook the chariots of Ahab, and you know Elijah was walking on foot, and Ahab was riding his horses, but Elijah overtook him. Hallelujah. This is what is going to happen in this season. Somebody is going to overtake those who went before them many, many years ago. Hallelujah. Hallelujah. Unaonekana kama wewe ndio wa mwisho, eh? Wa mwisho, eh? Among your peers unaonekana kama wewe ndio wa mwisho. You're going to overtake all of them in the mighty name of Jesus. I declare from this altar that you're going to overtake them in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We have seen God in our lives. I mean, there was years I used to ask myself, how comes that kila mtu ako mbele yangu? Eh? How comes kila mtu ako mbele yangu? Hata wale ambao hawakupata kisomo mzuri, wale walipata kidogo kidogo, eh? They are still ahead of me. Hallelujah. But this grace came over my life and I overtook all of them. Hallelujah. I overtook all of them. And I'm saying this with a lot of humility. Hallelujah. And I'm praying that this grace will come over your life in the mighty name of Jesus. Tumechekelewa ya kutosha. Kuchekelewa lazima ifike mwisho. Hallelujah. Hallelujah. Wanakuona kama ule mtu ambaye afaulu kwa chochote. Wakati huu utafaulu. Mambo itaanza kufanyika kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Jamii wamekuchekelea kutosha na wamekusaidia ya kutosha. Hallelujah. Wakati huu wataanza kuona mambo yakifanyika kwa maisha yako. Hallelujah. Au utawapigia simu kila wakati. Simu umepiga za kutosha. Nisaidie hii, nisaidie ile, nisaidie kulipia mtoto school fees, nisaidie kulipa rent. Hiyo imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. And I'm praying that the Lord will give you the grace to understand what I'm talking about in the name of Jesus. Hallelujah. Now, favor causes you to overcome natural limitations. Favor causes you to overcome natural limitations. Hallelujah. Ile viwango ambayo tumewekewa na jamii, ile viwango ambayo tumewekewa na watu wa kwetu, ile ambayo viwango tumewekewa na familiar spirits. Favor causes you to overcome those natural limitations. Naturally kuna mambo ambayo huwezi kufanya. But when the favor of the Lord comes upon you, you'll do the impossible in the name of Jesus. Hallelujah. You begin to do the impossible in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Now there was one man, and I want us to look at his story in the book of 2 Samuel, chapter number 6. 2 Samuel chapter number 6 and verse number 10 to verse number 12. 2 Samuel chapter number 6 and verse number 10 to verse number 12. Hallelujah. What happens when the favor of the Lord comes upon you? Hallelujah. The Bible says in verse number 10, so David would not move the ark of the Lord with him into the city of David, but David took it aside into the house of Obed-Edom the Gittite. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the Gittite 3 months. And the Lord blessed Obed-Edom and all his household. Hallelujah. The Ark of the Covenant was in the house of Obed-Edom, not for 1 year, not for 10 years, but just for 3 months. And the Bible says the Lord blessed the household of Obed-Edom. Hallelujah. His entire household was blessed because he hosted the presence of God. He hosted the Ark of the Covenant. And in 3 short months, everything turned around in the entire household. Hallelujah. And I'm praying that things will turn around for you in this season in the mighty name of Jesus. Now in verse number 12, the Bible says, now it was told King David, saying, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that belongs to him, because of the Ark of the Covenant of God. So David went and brought up the Ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with gladness. Hallelujah. This man was blessed and all that belonged to him. Hallelujah. I am praying that the Lord will bless you and all that belongs to you in the name of Jesus. In a short period, it only took 3 months for the Lord to turn around the household of this man. Everybody in the entire household was blessed. The brothers were blessed, the sisters were blessed, his children were blessed. Mambo ambayo ilikuwa inafanyika kwa jamii ya Obed-Edom ikaanza kufanyika kwa sababu kibali cha Bwana kilikuwa juu ya maisha yake, kilikuwa juu ya hiyo boma. Hallelujah. And I'm praying that things will begin to happen, things that were impossible in your family, they will begin to happen in the name of Jesus. Hallelujah. Magari itaanza kuonekana kwenu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Maisha yake yalibadilika. Wakaanza kuona anabadilisha magari. Wakaanza kuona mijengo inajengwa kwa hiyo boma. And I'm praying that things will begin to happen in your household, in your entire household, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Magari sio ya kwa kina fulani peke yake, inaanza kuja kwenu. Hallelujah. Mijengo sio ya kwa kina fulani peke yao, inaanza kuja kwenu katika jina la Yesu Kristo. It's going to happen in the name of Jesus. Hallelujah. When this favor rests over your life, oh, things begin to happen in the name of Jesus. Things that were impossible begin to be possibilities in the mighty name of Jesus. There was an immense turnaround in the household of Obed-Edom when the Lord visited that home. Hallelujah. I am praying that the Lord will visit your home and things will begin to happen, things will begin to take place in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Alibarikiwa mpaka watu wakamuonea wivu. Unajua kabla watu Kuonea wivu hujabarikiwa sawa sawa. Kama watu bado ni marafiki zako, hujabarikiwa sawa sawa. Ukibarikiwa sawa sawa, watu watakukasirikia, watu watakuonea wivu. Hallelujah. I'm praying that you're going to reach that level in the name of Jesus. That you be blessed until you become enviable. Bishop alituambia hiyo siku nyingine, si namna hiyo? Wale ambao tumekaa hapa kidogo. Kwamba ubarikiwe mpaka uanze kuonewa wivu. Be blessed until you become enviable. Hallelujah. Hallelujah. So the blessings upon Obed-Edom were not just spiritual, but they included material blessings. Vitu ambazo watu wanaona. Alibarikiwa sio mambo ya kiroho peke yake. Alibarikiwa mpaka na vitu ambazo zinaonekana. Kwa sababu watu hawawezi kuona ndimi. Watu hawawezi kuona ile maombi unaomba usiku. Wanaona vitu. Hallelujah. Ndio ripoti ipelekwe kwa mfalme, aambiwe kwamba mambo yanafanyika hapa, na mfalme umelala usingizi State House, umelala usingizi kwa palace, na huyu mjamaa mambo yanafanyika kwa boma yake. Wake up King David, wake up. Chukua kupeleke the city of David. What's wrong with you? Hallelujah. Ndio hiyo ripoti ipelekwe. Waliona vitu, hawakuona ndimi, hawakuona maombi, hawakuona vitu za kiroho, waliona vitu ambazo zinaonekana. Hallelujah. Na I'm praying this morning kwamba Mungu atakubariki pia na vitu ambazo zinaonekana. Hallelujah. Pamoja na kubarikiwa na baraka za kiroho, kuomba kwa ndimi, kufunga, na mambo yote ya kiroho. Naomba kwamba asubuhi ya leo Mungu pia akubariki na vitu ambazo zinaonekana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa dunia hawaelewi mambo ya ndimi. Watu wa dunia hawaelewi mambo ya maombi. Wanaelewa vitu ambazo wanaona kwa macho. Hallelujah. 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 Nilikutana I think last year na jirani mmoja wa bishop, na bishop hamjui lakini wanamjua. Hallelujah. Wanajua bishop lakini bishop hajui hawa. So akaniambia, unajua huyu bishop wako ni jirani yangu. Lakini hata hivyo anabadilisha magari. Anabadilisha magari. Hallelujah. Huyu ni mtu ambaye hajui Mungu. So vitu ambazo anaelewa ni vitu ambazo anaona kwa macho. Vitu ambazo anaona kwa macho. Hallelujah. Hawaelewi kukongoa mapepo. Hallelujah. Hawaelewi. Wanaelewa vitu ambazo wanaona kwa macho. And I'm praying pamoja na karama za Roho Mtakatifu, pamoja na baraka za kiroho, kwa sababu hizo ni zetu. Pamoja na hizo, Mungu akubariki na vitu ambazo zinaonekana. Hallelujah. Vitu ambazo zitafanya mtu wa dunia akuje kanisani aseme nimekuwa nikifuata maisha yako, na kwa sababu nimeona Mungu ako pamoja na wewe, nataka nijue huyu Mungu wako. Hallelujah. They can only do that wakati wanaona Mungu anakubariki na vitu ambazo zinaonekana. Hallelujah. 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 Tusifurahie tu vitu za kiroho, ni sawa, hizo ni zetu. They are ours for the taking. Lakini pia tufurahie pamoja na hizo, Mungu atubariki na vitu ambazo zinaonekana. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa dunia hawawezi kukuheshimu. Kama hao ndio bado wanakulipia school fees. Mandugu zako, they can never respect you, they can never honor your God. Kama hao ndio wanalipia watoto wako school fees, they will never. Hata mkienda mkutano wa jamii nyumbani, hawatakuambia uombe, kwa sababu huyu Mungu wako hamuoni vizuri. Sasa baada ya maombi marefu utawaambia una transport ya kurudi mjini. Hallelujah. Kwa hivyo huyu Mungu hawamuelewi vizuri. Hallelujah. Watamuelewa Mungu wako vizuri wakati wanaona mambo yanafanyika kwa maisha yako. Ulikuwa unaombaomba auombi tena. Hallelujah. Ulikuwa unalipiwa school fees haulipiwi tena. Ulikuwa unalipiwa rent haulipiwi rent tena. Hallelujah. Walikuwa wanakutolea nguo hawakutolei tena. Ha?
Unawaambia kwamba hapana, wanakuletea hizo nguo zao, unawaambia hapana, Mungu amekwisha nibariki. They will begin to honor your God. Hallelujah. Hallelujah. They will begin to honor your God. Hallelujah. Ndio unaotolea mapepo ni sawa, na unawaombea na hata waelewi kama unawaombea. Huh? And the reason why they even succeeding ni kwa sababu unawaombea, lakini hawaelewi. Huh? Wataelewa tu wakati wataona vitu inafanyika kwa maisha yako. It is as simple as that. Huh? It is as simple as that. Hallelujah. Hallelujah. Hata ukiwaambia mnajua mimi ndio nawaombeanga, eh? Eh? Mmebarikiwa kwa sababu yangu. Mimi ndio wana, they don't understand. Huh? Hawakuelewi na hawaelewi Mungu wako. But they will understand your God. Wakati wanaanza kuona, hey, mambo yanafanyika. Watoto wanasoma, watoto wanabobea. Mambo imeanza kufanyika kwa watoto. Wameanza kununua magari and all that. They will begin to understand your God. Na watakuapproach wakwambie kwamba tumeona Mungu wako juu ya maisha yako. Tungependa tujue huyu Mungu wako. Hallelujah. Hallelujah. By the grace of God, by the grace of God. And I'm saying this with a lot of humility. Kule nyumbani walinipatia kuwa kiongozi wa jamii. As young as I am, I'm young now. As young as I am. Huh? Walinipatia kuwa kiongozi wa jamii. Huh? Na wakati my uncle alikuwa ananipea hiyo baton, my father was resisting. Anamwambia hapana, wewe unafanya nini? Akamwambia hapana, huyu naona kwamba anatosha. Wacha aongoze jamii, huyu naona anatosha. Hallelujah. Sio kwamba ninatosha, ha? Sio mimi nimesoma zaidi huko. Sio mimi. It is a favor of the Lord. Wameona Mungu kwa maisha yangu. Hallelujah. Hallelujah. Now, what are the benefits of walking in divine favor? What are the benefits of walking in divine favor? Number one, divine favor gives you supernatural increase and promotion. When the favor of the Lord comes over your life, you get supernatural increase and promotion. And we saw that in the story of Joseph, in the book of Genesis 41 and verse number 39. We can go there in Genesis 41 and verse number 39. And these are story I call from rags to riches. From rags to riches. And that grace is in this house this morning in the name of Jesus. The grace ya kubadilisha watu kutoka kwa matabara wakuwe watu wakuwe matajiri na wakuwe watu wa kuheshimika katika jina la Yesu Kristo. That grace is in this house in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hautavaa nguo moja milele. Hautavaa nguo moja milele. Hallelujah. Hautatembea miguu milele. Tulikuwa huko na Mungu ametutoa huko. And I'm speaking this with a lot of authority. Hallelujah. Kwa sababu tulikuwa huko. Na tumeona huyu Mungu anaweza badilisha watu from rags to riches. Hallelujah. Then Pharaoh said to Joseph, inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you. And Pharaoh said to Joseph, see, I have set you over all the land of Egypt. This is a man who was taken directly from prison. Na ameletwa kwa palace. Na mfalme anamwambia, I'm setting you over all the land of Egypt. Can you imagine that? Directly from the palace. Hakupelekwa training. Directly from the palace, I mean from prison to the palace. Na mfalme anampatia nchi yote atawale. Hallelujah. This is what favor can do in your life. Hallelujah. And I'm praying that this favor will rest over your life this morning, because His grace is in this house in the name of Jesus. Hallelujah. The grace of favor is in this house this morning in the name of Jesus. Hallelujah.
Number two, favor ushers you into a new season from slavery to freedom. Favor ushers you to a new season from slavery to freedom. And we saw that in the lives of the children of Israel, they came from slavery to freedom in a single night. And I'm praying that this will be a new season for you in the name of Jesus. May you receive a new season this morning in the mighty name of Jesus. Pokea majira mapya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Let this be a new dawn in your life in the name of Jesus. Hallelujah. What happens when the favor of the Lord is over your life? You enjoy open doors and influence. You enjoy open doors and influence. Hallelujah. Favor causes people in positions of power to assist you. And that is in the book of 1 Kings and chapter number 5 and verse number 1. 1 Kings chapter number 5 and verse number 1, the Bible says, "Now Hiram king of Tyre sent his servants to Solomon, because he heard that they had anointed him king in place of his father. For Hiram had always loved David." Hallelujah. This is old English. New English says he was a close friend of David. Hallelujah. Amesikia kwamba kijana wake amewekwa kwa uongozi na amekuja kumsaidia. You can go and read the story for yourself. Hallelujah. Amekuja kumsaidia. So when the favor of the Lord is upon your life, doors begin to open for you. Influence comes over your life. People in positions of power begin to want to assist you. Hallelujah. Na wakati huu watu wakuje wakusaidie katika jina la Yesu Kristo. Watu wakufungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. The blessings of God comes from God through men. Hallelujah. And zamani za kale tulikuwa tunafikirianga tunahitaji Mungu peke yake. And I can tell you, hauhitaji Mungu peke yake. Unahitaji pia na watu. Kwa sababu baraka za Mungu zinakuja kupitia kwa watu. Hallelujah. Mungu atatuma mtu akushike mkono na akufungulie mlango na ufaulu milele. Hallelujah. So you need people. You need people. Hallelujah. Number 4, favor produces restoration of everything the enemy has stolen. Favor produces restoration of everything the enemy has stolen. And we saw that in the book of Exodus 3 and verse number 21, kuteremka chini. And in Joel chapter number 2, if you read Joel chapter number 2, let's get verse number 25. Joel chapter number 2 and verse number 25. Joel 2 and verse number 25. The Bible says, "So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I send among you." Can you imagine all these locusts wakitumwa kwa nyumba ya mtu mmoja? Wakitumwa kwa nyumba ya mtu mmoja. Crawling locusts, chewing locusts, consuming locusts. Hata wale ambao wanatafuna watumwa kwa nyumba yako. Can you imagine that? There are people who have lost too much. But I can tell you this is the beginning of a new season. The Lord will restore everything that you have lost in the mighty name of Jesus. Hallelujah. The Lord will restore you in the name of Jesus. The Lord will restore your business in the mighty name of Jesus. The Lord will restore everything that you have lost in the name of Jesus. Hallelujah. Now, number 5, favor produces honor even at the presence of our adversaries. Favor produces honor even at the presence or in the midst of our adversaries. In the book of Psalms 23 and verse number 5, favor will give you honor in the presence of even your enemies. The Bible says, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil.
Now this favor. My cup runs over. Hallelujah. And I'm praying that the Lord will prepare a table before you in the presence of your enemies in the name of Jesus. And even in the presence of those friendly enemies. You know, we are friendly enemies. Friendly enemies. Wale ambao wanajifanyanga ni marafiki. Na sio marafiki. Ni marafiki tu kwa kusema kwa mdomo, lakini hao ni maadui. Hallelujah. So the Lord will prepare a table before even those friendly enemies. Wale ambao wanakukata miguu bila wewe kujua. Unatembea na wanakukata miguu. Hallelujah. Hallelujah. Watoto wangu walikuwa wananiuliza kama panya huwa anauma watu. Unajua hujui kama panya anauma watu. Na nikawaambia kwamba panya anauma watu na anauma watu kwa mpango. Anauma watu kwa mpango. And I saw that many years ago when we were young, kuna watoto ambaye jamii yao, na sikuelewa wao walikuwa panya wa aina gani. Jamii yao walikuwa wamevamiwa na panya. Na wale watoto walikuwa wameumwa miguu na mikono. Unaona kule chini kwenye unakanyanga na kwa mkono mahali unashika. Walikuwa wamekuliwa na panya so mbali kwamba wangeweza hata kuandika na kalamu, hawangeweza hata kutembea, kwa sababu panya anauma na anapuliza. Na marafiki wengine ni wa aina hiyo, wanakuuma na wanapuliza. So you never know kwamba ni maadui. Ha? Wanauma na wanapuliza. So I'm praying that the Lord will set a table before you in their presence. Hata wale ambao wanauma na wanapuliza. Let the Lord prepare a table before you in their presence. Hallelujah. Waone ukibarikiwa. Hallelujah. Hao ndio wanakuendea kwa waganga usiku. Na wakati huu na majira haya, nguvu zao zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. And we command their altars to catch fire in the mighty name of Jesus. And every chain that have been binding your life, I command those chains to break now in the mighty name of Jesus. From slavery to freedom this morning in the name of Jesus. Somebody is walking to freedom this morning in the name of Jesus. Somebody is going free this morning in the name of Jesus. Hallelujah. Now, number 6, favor produces an increase in assets and especially land. Favor produces an increase in assets and especially land. Genesis chapter number 13, from verse number 1. The Bible says, and Abraham went up from Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot was with him to the south. Abraham was very rich in livestock and in gold and in silver. Hallelujah. The presence of the Lord was walking with Abraham, and this made him rich in livestock, in silver, and in gold. And I'm praying that the Lord will bless you all round in the name of Jesus. May the Lord bless you all round in the name of Jesus. Hallelujah. Hata wale ambao hatupendi ng'ombe, Mungu awapee ng'ombe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. I'm one of the people ambaye hawapendi ng'ombe sana, lakini nimepewa ng'ombe by force. Bishop knows this. Nimepewa ng'ombe by force. Nimepewa ng'ombe huku, nimepewa ng'ombe huku, nimepewa ng'ombe wapi? Zinakuja tu by force. Hallelujah. And I'm praying that that grace is coming over your life in the name of Jesus. Upewe ng'ombe katika jina la Yesu Kristo. Upewe mashamba katika jina la Yesu Kristo. This man was rich in silver, in livestock, and in gold. Hallelujah. And verse number 3. And he went on his journey from the south as far as Bethel to the place where his tent had been at the beginning, between Bethel and Ai. Hallelujah. May the Lord bless you all round in the mighty name of Jesus. Joshua chapter number 24 and verse number 12 to verse number 13. Joshua 24 and verse number 12 to verse number 13.
The Bible says, I sent the hornet before you, which drove them out from before you. Also the two kings of the Amorites, but not with your sword or with your power. Hallelujah. It was the Lord who was driving out the enemies. And I'm praying that this season the Lord will drive out your enemies in the name of Jesus. Those enemies that you know and those enemies you don't know, may the Lord drive them in the name of Jesus. May the Lord fight them in the name of Jesus. May the Lord deal with them in the name of Jesus. I have given you a land for which you did not labor. Oh, this is mine. Shamba ambayo hukufanyia kazi. Hallelujah, hii ni yangu. Hiyo ni yangu. Shamba ambayo hukufanyia kazi. Wale ambao mpendi mashamba kwa hii church, tunaomba kwamba hiyo neema ya kupokea mashamba iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. And I want to declare from this altar kwamba hautaishi kwa rendo milele. Mungu anakupatia shamba yako katika jina la Yesu Kristo. God is giving you your home in the name of Jesus. God is giving you homes in the name of Jesus. Hallelujah. Wale ambao Mungu amekwisha wabariki na nyumba moja. I declare from this altar kwamba nyumba zinaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Nyumba moja haitoshi, ziongezeke zikuwe nyingi. Ukichoka kuishi hapa, uhame uende kwa ile nyumba ingine. Hallelujah. Ukae miaka 2 hapo, na urudi. Majirani wakuuliza ulikuwa umeenda wapi? Unawaambia ulikuwa umetembea kidogo. Hallelujah. And the cities which you did not build. Cities which you did not build, and you dwell in them. Hallelujah. May the Lord give you cities and may you dwell in them in the name of Jesus. Hallelujah. Hautakuwa na manyumba na watu wengine wakuje kuishi. Bila wewe kuishi, hapana. Utaishi kwa hiyo manyumba katika jina la Yesu Kristo. Utafurahia baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu baraka za Bwana hazileti majuto. Hallelujah. Hallelujah. Mungu hatakubariki na pesa zote zinaenda hospitali, hapana. Hallelujah. Hallelujah. Mungu hatakubariki na pesa zote zinaenda kwa makesi, police station, kotini, wapi, hapana. Hallelujah. Mungu atakubariki na atakupatia amani na uweze kuenjoy baraka za Mungu. Hallelujah. Hallelujah. You will enjoy the blessings of God in the name of Jesus. And you will dwell in them. You eat of the vineyards and olive groves which you did not plant. Mungu pia akupatie mimea ambayo hukupanda katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie farms ambazo hukupanda. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. When this grace comes over your life, watu wata hand over mashamba kwako yakiwa yamepandwa, wewe kazi yako ni kwenda kuvuna. Hallelujah. Na ukuwe tayari kuvuna katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Sipendi ukulima sana, lakini nimelazimishwa kuwa mkulima. Sipendi ukulima sana, lakini nimelazimishwa kuwa mkulima. Hallelujah. Kwa maana watu wananipatia mashamba ambayo yamepanda, wananiambia enda uvune tu nimekupatia. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. And may the Lord do that in your life in the name of Jesus. Now the next one, favor causes you to experience great victories in the face of impossibilities. Favor causes you to experience great victories in the face of impossibilities. And let's look at Psalms 41 and verse number 11. Let me have it in the Message Bible. Psalms 41 and verse number 11. The Bible says, meanwhile, I am sure you are on my side. God is on your side. In this season, in this month of resurrection, when the blood of Jesus is still fresh on the cross, Jesus is on your side. God is on your side. No victory shouts yet from the enemy camp. They will not celebrate. I declare from this altar that your enemies will not celebrate over you in the name of Jesus. Hawatasherehekea kwa Sababu umeshindwa. Hawatasherekea kwa sababu watoto wako hawajaenda shule. Hawatasherekea kwa sababu haufaulu. Mungu hataruhusu maadui zako washerekee. Hapana. Hallelujah. You know me inside and out. You hold me together. You never fail to stand me tall in your presence, so I can look you in the eye. Hallelujah. The Lord will give you victory, great victories in the face of impossibilities in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wamekuwa wakikushinda, lakini sasa watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Now the next one, favor gives you recognition even when you are the least likely to receive it. Favor gives you recognition even when you are least likely to receive it. Hallelujah. You may be the least likely for promotion, but the Lord will promote you anyway. Hallelujah. You may be the least likely to succeed, but the Lord will make you successful anyway. Hallelujah. In the book of 1 Samuel chapter number 16, from verse number 19, this is a story of David, and Reverend Mercy preaches this so well. I cannot preach it the way she preaches it. Hallelujah. But anyway, let's see what the Lord is saying. Therefore, Saul sent messengers to Jesse and said, "Send me your son David, who is with the sheep." Identity ya David ilikuwa ni kwamba alikuwa ni mchungaji wa kondoo, hakuwa anajulikana kwa kitu ingine. Haleluya! Watu wakienda mjini kutafuta kazi, yeye alikuwa anakaa nyumbani kuchunga kondoo. Haleluya! Huenda watu wamekujua kwa njia fulani, lakini wakati huo Mungu atabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Au utakuwa mchungaji wa kondoo milele. Haleluya! Haleluya! Au utauza nyanya kidogo milele. God is blessing that business in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And Jesse took a donkey loaded with bread, a skin of wine, and a young goat, and sent them by his son David to Saul. Anatumana kwa mfalme na anapeana hizi vitu mfalme apelekewe. Wakati huo haukuwa unaenda kwa mfalme bure bure, sio kama wakati huu tunaendanga State House bure bure, kwenda kusema hii, kwenda kusema hiyo. Ulikuwa unaenda ukiwa na vitu. Haleluya. Wakati wa Kibaki watu walitoka kule kwao wakaenda kumtembelea. Wakati walimtembelea, walifika kule State House wakafikiria watapewa vitu. Akawauliza, "Mmeniletea nini kutoka nyumbani? Mmeleta majani, mmeleta nini?" Hallelujah. Because that's supposed to be the case. Hallelujah. And hiyo verse ingine nasema, so David came to Saul and stood before him, and he loved him greatly, and he became his armor bearer. Kutoka kwa kuchunga kondoo akakuwa armor bearer wa mfalme. Hallelujah. There is going to be promotion in your life ambayo itashangaza watu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Favor gives you recognition even when you are least likely to receive it. Wanangojea watu fulani wapewe promotion kazini, lakini wanaona kwamba jina yako imeitanwa, wanashangaa, huyu ametokea wapi? Huyu ni mtoto wa nani? Babu yake ni nani? Haleluya! Ametoka wapi? Ni nani amemsaidia? Ni Mungu amekusaidia. It is a favor of the Lord. Hallelujah. Now the next one, favor gives you preferential treatment. In the book of Esther, chapter number 2 and verse number 17, favor gives you preferential treatment. The Bible says, the king loved Esther more than all the other women, and she obtained grace and favor in his sight more than all the virgins. So he set the royal crown upon her head and made her queen instead of Vashti. Hallelujah. The king loved this girl more than all the other women. I can tell you, she was not the most beautiful. Uh-uh. The favor of the Lord was upon this girl, and this favor caused her to become the queen of the land. She was not the most beautiful. Uh-uh. Sio msichana alikuwa mrefu kushinda kila mtu. Uh-uh.
Kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanafikiria watachaguliwa kwa sababu ya urembo wao, kwa sababu ya sura zao na kadhalika. Lakini kibali cha Mungu kikawa juu ya huyu msichana, and she was made queen instead of Vashti. That is the way the favor of the Lord will locate you in the name of Jesus. Hallelujah. Now the next one, favor causes petitions to be granted even by ungodly civil authorities. Favor causes petitions to be granted even by ungodly civil authorities. And the book of Esther, chapter number 5 and verse number 6 to verse number 8. Esther chapter number 5 and verse number 6, the Bible says that the banquet of wine, the king said to Esther, what is your petition? It shall be granted you. What is your request? I'm to have the kingdom, it shall be done. Can you imagine? Mfalme anaapa kwamba ile kitu ambayo unahitaji nitakupatia, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Can you imagine that? Ulisikia wapi? Nusu ya ufalme, mfalme anataka kupeana bure bure. Bure bure. Verse number 7, all of us. All of us, verse number 8. Hallelujah. Kwanza angalia vile huyu msichana anachanganya hiyo Kiingereza, vile anapanga hiyo mistari. Vile anajua kupanga mistari. Na hiyo neema ishuke juu ya maisha yako. Ujue kupanga mistari wakati unaongea na mume wako. Ndio maana hata upeangu vitu vingine nani. Ungekuwa ulikwisha nunua gari kitambo. Lakini mistari ni mbaya. Mistari ni mbaya. Hallelujah. Kuna mambo ungekuwa ulifanywa kitambo, lakini mistari ni mbaya. Hallelujah. Mungu atupatie hii neema ya kujua kuaddress those in authority, kujua kuaddress waume zetu. Hallelujah. Ukisema mistari kama hii, I can tell you, hata nusu ya ufalme utapewa. Hallelujah. Hata nusu ya ufalme utapewa. Mistari kama hii. If I found favor in the sight of the king, na huyu ni mume wake, and it pleases the king to grant my petition and to fulfill my request, then let the king and Haman come to the banquet. Ni jambo rahisi tu anauliza, lakini unaona ile mistari na Kiingereza yote ametumia. Hallelujah. With this kind of mistari, hautanyimwa chochote. Hautanyimwa. Hallelujah. Hata hiyo nguo umepigia kelele, ingekuwa ilinunua kitambo. Lakini umepiga kelele kweli kweli na bado hainunuliwi kwa sababu mistari hakuna. Hallelujah. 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 Praise God. Mungu atusaidie. Mungu atupe hekima. Ha? Mungu atupe hekima ya kujua kuongea. Ha? Waswahili wanasema kwamba maneno mazuri yanatoa nyoka pangoni. Ha? Hallelujah. Kuna vitu zingekuwa zilifanywa zamani. Ha? Lakini unaitishanga by force. Unatumia kifua, unatumia thorax. Ndio maana hazikuji. Na wanaume ukiwatolea kifua wanakaa ngumu. Oh yeah. Wanaume ukiwatolea kifua na yao ni kubwa, wanakaa ngumu. Hallelujah. Lakini ukiongea hivi, mambo yanafanyika. Unasikia unapigiwa simu. Mke wangu uko wapi? Hata sikio inakuita babe, babe uko wapi? Mpaka unashindwa.
Nitawashtaki kwa Mungu nyinyi.
Huyu jamaa huenda alikuwa anaongea na mtu mwingine amesahau. Babe. Babe. Huenda kuna babe mahali. Hallelujah. Kumbe ni wewe. Anakuambia uko wapi?
Tafadhali naomba tukutane mjini. Kuna vitu hii na hii na umekuwa ukiuliza, leo umepewa. Hallelujah.
Nitawashtaki.
Leo umepewa. Hallelujah. Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Now, chapter number 7 and verse number 1. Chapter number 7 and verse number 1. Bible says, so the king and Haman went to dine with Queen Esther. Ile jambo alikuwa ameuliza, amepewa. Hallelujah. Amepewa. Hallelujah. Hamwezi kuwa wanaume wawili kwa boma moja. Huyu ananguruma, wewe pia unataka kunguruma. Mnangurumiana hapo kwa nyumba. No, it cannot work. It can't work. Hallelujah. Ndio umenguruma miaka yote na vitu haifanyiki. Kwa sababu wanawake hawakuumbwa wangurume. Waliumbwa waongee kama huyu msichana. Kama Esther. Watunge mistari. Tunge mistari. Ulikuwa unaambiwa andika composition. Jifundishe kuandika composition nyumbani. Hallelujah. Jifundishe kuandika composition nyumbani. Hallelujah. Now the next one, when the favor of the Lord is upon your life, policies, rules, and regulations will be changed or reversed on your behalf. When the favor of the Lord is upon you, rules, regulations, and policies will be changed and or reversed on your behalf. And we can look at Esther chapter number 8 and verse number 8, 4 to 8. Esther 8 and verse number 4 to verse number 8. Hallelujah. The Bible says in verse number 4, and the king held out the golden scepter toward Esther. So Esther arose and stood before the king. Verse number 5, all of us. Usisome tu, angalia mistari nani. Usisome tu, angalia tu hiyo mistari vile inapangwa. I don't know where this guy got this kind of training. Angalia tu hiyo mistari vile imepangwa. It is a school of the Holy Spirit. The school of the Holy Spirit. And I'm praying that the Lord will give you this grace and this wisdom. Kujua kuongea. Usiongeange mbaya mbaya tu. Tuendelee. Hiyo tumemaliza verse 7. Hiyo mstari bado bwana. And verse number 6. 7. Look at that. Look at that. Kwa sababu kujua kutunga mistari. Amepewa hata nyumba ya wenyewe. Hata nyumba ya wenyewe anapewa. Hallelujah. Verse 8. You yourselves, nyinyi wenyewe muandike. Can you imagine that? Wameenda kuomba mfalme awasaidie, na mfalme anawaambia kwamba nyinyi wenyewe muandike vile mnataka. An open check. An open check. And I'm praying this season that the Lord will give you an open check. Akwambie kwamba andika vile unataka. Je, ni nini unahitaji? Hallelujah. Let's go on. Tumepotea tena, tuanze. You yourselves write and decree. Hallelujah. So they were granted their request. Na wameambiwa kwamba andikeni vile mnataka. Hallelujah. Andikeni vile mnataka.
And today there is an open check on this altar. Kwamba ile kitu ambayo unahitaji sema. Huh? Useme ile kitu ambayo unahitaji. Hallelujah. Na unajua tunasema hivyo na unafikiria tuko kwa story. I'm speaking on this altar. This is a serious altar. Kwamba ile kitu ambayo unahitaji zungumza. I'll be praying shortly. Zungumza ile kitu ambayo unahitaji. Ambia Mungu ile kitu ambayo unahitaji. Hallelujah. Ni biashara, ni nini? Ambia Mungu ile kitu ambayo unahitaji. There is grace in this house this morning, this afternoon, in the name of Jesus. Now the last one, battles are won and you won't even fight those battles. Battles are won and you won't even fight those battles. When the favor of the Lord is over your life, battles are won and you do not need to fight in those battles. You can go and read Psalms 44 and verse number 1 to verse number 3. Can we be on our feet? In Jesus' name, let's be on our feet. I want you to go before the Lord. The Lord is giving an open check in this place in the name of Jesus. And I know and I know the Lord will honor the prayer we are making this place this afternoon in the name of Jesus. Go before the Lord. The Lord is giving an open check. Go before the Lord. Tell the Lord to release His favor over your life in the mighty name of Jesus. Go ahead and present your request in the name of Jesus. Go ahead and present your request in the name of Jesus Christ. I want you to go before the Lord. Pray that the favor of the Lord will come over you in the name of Jesus. That the hand of the Lord will come over your life in the mighty name of Jesus Christ. I want you to make a prayer and ask the Lord to give you what you require in the name of Jesus Christ. Ask the Lord to give you your request in the mighty name of Jesus Christ. Ask the Lord to give you your request in the name of Jesus Christ. Go ahead and pray this afternoon in the name of Jesus. Namalashiki. The grace of the Lord is in the house, and the Lord is going to do a new thing in your life in the name of Jesus. This is the dawn of a new season in somebody's life. This is the beginning of a new season in somebody's life. Go ahead and present your request before the Lord in the name of Jesus Christ. It's the dawn of a new season in somebody's life. Go ahead and present your request this morning in the mighty name of Jesus Christ. Malashike kabola shike, malakala sheke kabola sheke, ye malakala sheke kabola sheke, yombolo sheke kala kala sheke, yo mala sheke labola lela lela, ye malakala sheke, mala sheke kabola sheke. My God and my Father, may your favor rest over these men and women in the mighty name of Jesus Christ. May your favor rest over these men and women in the mighty name of Jesus Christ. Malasheke kabola sheke. May your favor rest over these men and women in the name of Jesus Christ. Malasheke, receive the favor of the Lord this morning in the mighty name of Jesus Christ. Receive the favor of the Lord this morning in the mighty name of Jesus Christ. Receive the favor of the Lord this morning in the name of Jesus Christ. And may the Lord grant your request in the name of Jesus. May the Lord grant your request this morning in the mighty name of Jesus Christ. May you receive that job in the name of Jesus Christ. May you receive that promotion in the mighty name of Jesus Christ. May you receive that car in the name of Jesus. May you receive that house in the name of Jesus. I speak open doors from this altar in the name of Jesus. I speak open doors from this altar in the name of Jesus. I speak open doors in the name of Jesus Christ. I speak open doors from this altar in the name of Jesus Christ. I declare this afternoon that we are walking into a new season in the name of Jesus Christ. I declare that we are walking into a new season in the name of Jesus Christ. Malashike kabola shekeka ye malakala sheke kabola sheke mola sheke. I declare mola sheke that we are walking into a new season in the name of Jesus Christ. I break every bondage in your life in the name of Jesus Christ. I break every bondage in your life in the name of Jesus Christ. Every chains that have been on in your life, I break those chains in the name of Jesus Christ. I break the yoke of the enemy on your shoulders in the name of Jesus Christ.
I destroy the yoke of the enemy on your shoulders in the name of Jesus Christ. And I declare freedom over your life in the name of Jesus. I declare freedom over your life in the name of Jesus Christ. I declare that you are going free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus. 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 Mala sheke kabola sheke. Malakala sheke kabola sheke ka. Yembala kala sheke kabola sheke. Moloko lo sheke la bola lela lela. Yembala sheke kabola sheke ka. Malakala sheke kabola sheke ka. Nembela sheke kabola sheke ka. I want you to go ahead and appreciate the Lord. Appreciate the Lord for granting your request in the name of Jesus. Appreciate the Lord for granting your request in the name of Jesus. Now appreciate the Lord for granting your request in the name of Jesus. Go ahead and appreciate the Lord for granting your request in the name of Jesus. Mala sheke kabola sheke ka.